Umeniketisha na wafalme Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Umenitoa mavumbini, kaniketisha na wafalme Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Ima wewe, wewe ni Alfa na Omega, hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni Alfa na Omega, hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, hakuna kama wewe Bwana.
Thank you, Jesus.
Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakiri wewe ni mfalme wa wafalme. Ni asanti kwa sababu ya kuwa pamoja nasi juma mzima. Umeongoza kila mmoja wetu na tumerudi hapa tukiwa na ushujaa wa kusema ya kwamba wewe ni Mungu wetu. Tumekufahamu asubuhi ya leo, wewe hubadiliki. Na ndiposa twasema ni asante kwa sababu ya matendo yako makuu Bwana. Wewe ndiye jana, leo na hata milele. Wewe ndiye ulikuwa na mababa zetu wakati wa kwanza, na hata wewe ndiye uko na kipindi hichi cha mwisho watoto wako. Twaliinua jina lako, maana umesema you never leave us neither forsake us. We thank you because we have known you and you never change. Asante kwa wapendwa hao wamekuja ili wakasikia sauti yako, mfalme uishiaye milele. Tuomba ya kwamba mawazo yao isiibiwe na ule mwovu shetani na kupelekwa kwa mahala pengine Baba, ili baraka zako ziwapite. Lakini naomba ya kwamba baraka zako watazipokea katika nyumba hii imeitanishwa na jina lako. Bariki mtumishi wako anapoendelea kunena, mtumie kama chombo. Timotheo wa pili, anybody who cleanses himself will be used as a vessel. Mtumie asubuhi hii ya leo, na hata anapotubariki naye maisha yake ikaweza kubarikiwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tuomba tukiamini umetusikia na utaendelea kutuinua na utaendelea kutunong'oneza kwa sauti yako ya mtakatifu, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba nikishukuru. Kanisa liseme amen again. Tupige makofi na shangwe tunapokaribisha mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Welcome and God bless you.
Nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa kuwa katika nyumba ya Mungu ya asubuhi ya leo, kwa maana yeye ndiye Mungu wetu anayetujali sana na anatupenda. Fungua nami katika Biblia yako Psalms 119. Psalms 119. Na asubuhi ya leo nataka kuongea kuhusu Daudi mteule wa Mungu na maisha ya Daudi vile Mungu aliyatumia. Psalms 119 verse 1, na nitaenda nikiruka, inasema maneno haya: heri walio kamili, heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria za Bwana. Heri wazitiao shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru Mausia yako, ili sisi tuyatii sana. Nikipenda njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Haya ni maneno Daudi alikuwa akinena alipokuwa anaandika hii Zaburi, na akasema tena maneno haya katika mstari wa 33. 33 anasema, Ee Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitazishika hata mwisho. Unifahamishe, nami nitazishika sheria yako, naam, nitaitii kwa moyo wangu wote. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Haya ni maneno ambayo Daudi alizungumza na akayaandika. Daudi alikuwa na kipawa hiki. Au acha nianze mwanzo. Daudi alikuwa ni kijana ambao tofauti na vijana wengine. Yeye hakuwa mzaliwa wa kwanza kwao. Aha. Kwao kulikuwa na vijana wengine 7 waliokuwa mbele yake. Alizaliwa na mzee anaitwa Jese. Alizaliwa Bethlehemu na akazaliwa kama vijana wengine wa kawaida, lakini ndani yake kulikuwa na kitu tofauti, kwa sababu akiwa na miaka ya chini, miaka 10 na wakati ambapo alianza kwenda kuchunga na kuangalia kondoo za baba yake, simba wangekuja, duba angekuja. Hayo nilikuwa nimeyaongea mbeleni. Wangeinasa kondoo yake, akawa na ujasiri wa kuface yule simba au duba. Hii haikuwa kawaida. Nimemwona kama yule kijana juzi niliona akishika nyoka Murang'a. Wanasema maaskari wa wildlife walikaa wakiinda na ili waishike hiyo nyoka for 3 hours kule Murang'a. Kijana akapigiwa simu akaambiwa, ho, kuna nyoka iko hapa. Amezoea kushika manyoka. Yeye alikuja alimaliza less than 10 minutes, nyoka ikawa mikononi mwake, nyoka ya futi 12 urefu, ilikuwa pana kubwa. Wale wengine walishindwa. Less than 10 minutes alikuwa ameshika hiyo nyoka. Aliulizwa, unawezaje kushika nyoka aina hii? Ali explain na nilifuatilia kiasi. Alisema hivi, nilienda nikashika mkia, ikaniangalia, nikashika kichwa. Haiwezi kafanya chochote ukishika mkia na kichwa. Unajua ilikuwa inamwangalia na ili ifanye kitu, si ndio? Lakini yeye naye alikuwa very sharp. Hii si kawaida wapendwa, usijaribu. Usijaribu. Hata mimi siwezi jaribu, hata ile ndogo, hata hiyo ndogo siwezi jaribu. Lazima nichukue mti niue. Lakini huyu kijana aliishika na akailete. Can you imagine that? Hivyo ndivyo Daudi alikuwa. Si kawaida. Kuna nguvu zingine ziko mahali fulani, nguvu ambao ni tofauti na nguvu za kawaida. Maarifa aliyonayo si maarifa ya kawaida. Hata huyu kijana wa Murang'a ni kijana wa 23 years, very young, 23 years, lakini ako sharp. Si mara yake ya kwanza kuona akishika nyoka. Nilikuwa nimeona wakati mwingine. Hii ya wiki hii ilikuwa ya pili mimi kuona.
Nasema nini wapendwa? Daudi alikuwa akikimbizana na yule simba na anashika, akienda kumlukia yeye anajua namna ya kupenduka kwake, na angeipiga mpaka kuua. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni jambo tofauti. Nini alikuwa amefanya? Ambao ninatazama hapa, alisema maneno haya: Mungu yule aliyenisaidia kuua duba, kuua simba, atanisaidia hata kuua huyu Mfilisti asiyetahiriwa, na leo itajulikana kuna Mungu katika Israeli. Huyu ni kijana ambao alikuwa na moyo kuinua Mungu wake. Kwa sababu gani? Yeye alijua ni Mwisraeli. Yeye alijijua yeye ni Mwisraeli, na yule Waisraeli wanaamini ni Mungu wa mbinguni. Alijua ni Mungu wa Yakobo, alijua ni Mungu wa Ibrahimu, alijua ni Mungu wa Isaka. Na Mungu wa Isaka hajawahi shindwa. Haleluya! Sijui kama wewe unajua yule Mungu unaamini. Hiyo ndiyo swali. Sijui kama unajua yule Mungu unaamini, kwa sababu Mungu wako atakulinda kutokana na chochote kile. Young boy. In fact, hata wakati ambapo Samuel alitumwa kwao nyumbani aende aka anoint mtu kule, Samuel mwenyewe aliangalia akaona yule aliyekuwa mrefu kama pastor wetu Osogo, lakini Mungu akamwambia Samuel, siangalii nyuso za watu, naangalia moyo wa mtu. Nataka uangalie moyo wako. Je, moyo wako unahusikana aje na Mungu wako? Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe nataka uangalie moyo wako. Samuel aliambiwa, siangalii nyuso za watu, siangalii uzito wa mtu, siangalii miaka ya mtu, siangalii yale amefanya hapo awali, naangalia moyo. Haleluya! Naangalia nini? Moyo. Nasema tena, sema moyo. Wapendwa, mioyo yetu ni ya maana sana ikisongea kwa Mungu. Huyu kijana, Biblia inasema, niliongea wiki iliyopita, ni explain yeye ni nani. Akaweza kumuua Goliathi, na alipomuua Goliathi, wamama walitoka. Wamama ni ya maana sana, msishike hii wamama. Kwa hiyo hata wamama wa Israeli walikuwa kama wamama wetu wa hapa. Kukifa mtu nani huwa wanaenenda kwa wingi kwa matanga? Nani wanaibaga wakienenda kuchukua mwili? Hutasikia wanaume wakienda wakiimba. Harusi ikiwa nani anaimbaga? Sana sana wamama wako mbele. Hata Waisraeli walikuwa hivyo. Wamama walitokea wakaanza kudance, wakaimba, hey, Sauli ameua elfu zake, lakini huyu Daudi ameua maelfu 10 na ameua kitu kimoja kinaitwa Goliathi. Haleluya! Huyu kigiant hiki kinaitwa Goliathi, mtu mrefu kuliko wote, ndiye alikuwa ameua, lakini wakacheza. Na huyu jamaa aliposikia ameua elfu zake 10, akajua wanaimba hivyo, nini kingine hatachukua? Si ile kubwa hapa ni utawala. Akajua huyu kama anaimbiwa hivyo. Na kuanzia hapo roho mbaya Roho mbaya ikaingia ndani yake. Huyu akawa na roho chafu ya wivu. Nani huyu? Sauli akawa na roho mbaya ya wivu. Nataka kukimbia kidogo niseme, alipoendelea kukaa na yeye, kwa sababu baada ya yeye kuua Goliathi aliulizwa akae na mfalme. Biblia inasema akaanza kuona kijicho kwake na kuona huyu atachukua kwa niaba, mimi nikiondoka atachukua kwa badala ya kijana wangu atachukua. Biblia inasema akaanza kumhofu au kumwogopa. Lakini kwa nyumba hii ile ile, yule kijana anaitwa Jonathan alipoona vile yule kijana, na ni kijana mdogo, ameenenda kupigana na kijitu ambao kilikuwa kinatisha Israeli yote, yeye akampenda. Biblia inasema hivi, akampenda na upendo wa hali ya juu, kwamba alitoa joho lake. Hiyo ni moja. Akachukua hata nguo zake alizokuwa amevaa akampa Daudi. Akachukua hata upanga wake na akampa Daudi. Hii inadhihirisha nini? Ameshampa uongozi tayari. Bwana asifiwe. Kwa sababu si mtu anafanya hivyo. Na si hivyo tu, baba yake alipoendelea kuwa na uchungu na ubaya na nini na kusikiaga vibaya, akasema lazima huyu mtoto wa Yese lazima akufe. Akapanga jama. Biblia inasema akapanga jama, sababu tayari alikuwa amempa msichana wake wa pili kuwa mke wake. Akatuma watu kwenda kumuua kwa nyumba. Lakini yule mama akamwambia, unajua utauawa leo, na kwa sababu hiyo wewe toroka. Akampandishia kwa dirisha, akamrusha nje na akaenda. And then akachukua mfano inaitwa nini? Dori. Si ndio zile zinafanana na watu. Akaiweka pale na akaweka vizuri na akaifunika. Wale maaskari wakatumwa. Akamwambia, hey, yeye hajisikii vizuri, amelala, ni mgonjwa. Wakarudi kwa mfalme akamwambia yeye ni mgonjwa. Wakaambia, leteni yeye hata akiwa kwa kitanda, leo lazima afe. Walipoenda kuangalia, kumbe ni manyago tu, hakuna chochote. Wakarudi wakamwambia, hey, hayuko. Na yule baba akasikia vibaya, akamwambia, wewe msichana wangu, angalia, unaokolewa si kawaida. Wacha niwaambie wapendwa, ukiwa na neema ya Mungu, hata maadui, kwa sababu hawa wanaweza kuwa maadui, baba, mtoto na msichana, so wanaweza kuwa maadui kwa sababu kama baba yako wale anafanya maadui, so wanaweza kuwa maadui wako. Lakini angalia roho ile iko hapa. Huyu kijana anaitwa Jonathan, yeye ndio alikuwa anapeleleza kwa niaba ya Daudi vile ana behave, kama ana haja ya kumuua au la. Msichana wa Sauli, yeye ndiye alimwambia utauawa na baba yangu, toroka. Hii si kawaida wapendwa. Nataka kuambia hivi wapendwa, wakati tutatoa mioyo yetu yote kwa Mungu, atatuprotect. Hata wale unadhani hawawezi wakawa saidi yako, Mungu atasababisha wawe saidi yako, kwa sababu wewe ni mtu anayemcha Mungu, kwa sababu Mungu atakuwa upande wako. Yeye ndio huwa anatupigania. Haijalishi watu watapanga jama gani, lakini kuna Mungu ambao tunaamini, kuna Mungu ambao tunaangalia, kuna Mungu ambao tunaita. Yeye yuko tayari kutuprotect, Kwa njia zozote zile. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ikafika kiwango siku moja akiimba, Biblia inasema roho mchafu akaja akamrushia mkuki, alihepa kimiujiza. Can you imagine wewe unaimba hapo na uko na kinanda yako unacheza, na mimi ni MW, si nitamaliza wewe? Lakini sijui nini kilitendeka. Aliporusha mkuki uligonga ukuta, lakini Daudi aliihepa. Hii ni neema inayotokana na Mungu. Daudi akakimbia, akaenenda kwa maadui, akawa amekaa pale. Kwanza akaenenda kwa kuhani. Kuhani akampa panga iliyokuwa ya Mfilisti Goliath, akampa mikate. Na iliposikika na Sauli akaja akawaua hiyo family. Biblia inasema waliuawa watu 80. 80. Jamii nzima ikamalizwa. Biblia inasema Sauli akatoroka, akawa anakaa jangwani. Nakimbia kwa kifupi. Na Biblia inasema maneno haya, akiwa jangwani huyu Sauli akaenda kumuida na akafuata yeye kule jangwani. Biblia inasema Sauli akasikia na haja ya kawaida ya mwanadamu, akasema wacha niingie pale. Hangeingia na maaskari, si ndio? Ni msituni, ni kichakani, hangeingia na askari. Akaingia peke yake, akiwa katika hali ya kujisaidia tu, kawaida ya mwanadamu, msituni kwa cave ndani. Kumbe leo Daudi ako ndani kule kwa cave na maaskari wake 600 ambao alikuwa naye. Akaja pole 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 pole, akakuja ni hiyo hii nguo yake, akashika akakata pale. Wakamwambia hii ndiyo siku Bwana alisema atalete maadui na atawaweka mikononi mwako. Hii ni kugonga tu mara moja na kumaliza. Lakini Daudi akaangalia akasema, nawezaje kugonga the anointed wa Bwana? Nawezaje kumuua? La, siwezi muua. Alienda akakata nguo na akaenenda mbali na akasimama. Baada ya yeye kutoka, baada ya kumaliza akatoka na akaenenda, na akamfuata, akaenenda akakaa kwa kamlima mbali, akamwambia Sauli, tazama hii ni nguo yako, tazama upande huu nimekata nguo yako. Kama ningependa kukuua, ningekuua leo, lakini siwezi nyosha mkono wangu kuua bwana wangu. Kwanza alimsujudia, akamwambia bwana wangu, bwana wangu, na heshima ile ya mwisho. Unaweza heshimu adui yako. Mara ya pili alikuwa amelala na maaskari wake wote wamekuja, na tena wacha si askari mmoja, alikuwa akienenda na 3000 na wale wanaindwa ni 600. Ratio hiyo iangalie. Ni wangapi kwa wangapi? Kila askari angekuwa na watu 5. Askari mmoja angevamiwa na askari wangapi? Lakini angalia vile Mungu anafanya. Wakaja wakawa wako mahala, na Daudi akawaona mahali ambapo wamelala au wameketi. Yeye hakuonekana. Maaskari wake wakamwambia, ndio hii siku Bwana ameitengeneza, huyu adui wako utamaliza. Akaenenda na jamaa anaitwa Abishai. Abishai akamwambia, mimi sitagonga mara mbili, ni mara moja tu, na nimuunganishe na mchanga. Akamwambia, usimuue mpako mafuta wa Jehova. Akamwambia hii, Enda uchukue hiyo mkuki yake iko kwa kichwa yake, enda uchukue hiyo kibuyu ya maji, chukua. Akachukua na akaondoka, na akaenenda akapanda kwa kamlima, akamwambia Abner, wewe haufanyi vyema. Abner alikuwa amri jeshi mkubwa wa jeshi la Sauli. Wewe haufanyi yaliyo haki. Kwa nini umekuja kupigana na yeye? Umeacha askari walale. Wewe haufanyi mazuri, unastahili kufa wewe. Anamwambia askari wale wa Sauli wanastahili kufa kwa sababu hawalindi mkubwa wao kwa njia inayofaa. Kwambia, angalia, mikononi mwangu nina mkuki wa Sauli na kibuyu yake ya maji, na nimeichukua kwa kichwa chake. Bwana anatulinda. Bwana anatulinda. Hata sasa hii janga la korona, Bwana anaenenda kutulinda. Bwana anaenenda kutulinda. Yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Iwapo nasi tutakuwa waaminifu kwa neno lake. Daudi akachukua hizo na hakumuua. Biblia inasema Sauli alipoamka akasema, wewe ni mtakatifu, mimi ni mwenye dhambi. Wewe kijana wangu Daudi, rudi nyumbani, mimi nimekosa. Haleluya, haleluya. Na aliporudi nyumbani, Daudi akasema, nitamove, nitatoroka hapa kwa sababu sitaki tugombane tena na yeye. Unajua mahali alienenda? Alienenda kwa maadui zake. Unajua, wacha niwaambie wapendwa, tunapopokea kibali cha Mungu hakuna mahali ambapo hatuwezi tukaenenda. Alienenda kwa Wafilisti, akaenda akaongea na mmoja wa wafalme wa Wafilisti, akamuuliza yeye na jamii wao wakae pale. Na yule akadhani kwa sababu ni jemadari atakuwa upande wangu, so nitakaa na yeye. Biblia na rekodi inasema hivi, wakawa wanaanza kupigana na Daudi angeenda kupigana hapa na pale. Jambo moja alijaribu kufanya, na hii ni vyema zaidi, alikuwa na hekima. Akienda kuraid mahala au kupigana mahala, alikuwa anamaliza kila kitu, anamaliza wamama, watoto, chochote. Hakuna ushuhuda ati ni yeye alikuwa pale, na ili asifuatwe na wale. Na Daudi akakaa na yule 1 year 4 months. Biblia inasema nini? Huyu akafikiri twende na Daudi tukavamia Waisraeli. Can you imagine ukiambia ambao ni Mwisraeli aende akapigana na Waisraeli, angewapiga? And then jemedari wake akamwambia, umeleta huyu kwa nini? Huyu anaweza enda, tukifika huko wageuke sisi na atumalize. Arudi kwa kampi yake. Daudi akarudishwa. Wakaenenda vita. Jamaa ambao ni Sauli akafikiri sasa nitafanya nini na ili nimalizane na huyu, na Mungu na Samueli amekufa na Mungu haongei nami, nifanye nini? Akaenenda kwa mganga mmoja, mama akaenda kumuuliza, je, nienende vitani au nifanye nini? Alipoenenda mama yule akaogopa, akamwambia Sauli alisema, kwa sababu alijigeuza. Sauli alisema wote ambao ni waganga na wachawi wauawe. Kwa hivyo mimi sitaki uniletee shida. Akamwambia hapana, hautakuwa na shida. Then akamwambia unataka nikuitie nani? Akamwambia Samuel aje. Alipoita Samuel, yule mama alimuita Samuel. Samuel akaanza kuja, mama akatoroka mbio. Alipoona yule anayekuja ni nani, akatoroka mbio. Ndipo Samuel akaja akamwambia, sikia, ulikataa kusikia kutoka kwa Mungu, wewe hautaishi. Mungu alikukataa na utakufa, na kesho wewe Utauawa. Akaghadhabika, lakini hakuwa na lingine. Wafilisti wameingia, sasa ni vita. Na siku iliyofuata yeye na watoto watatu wake wakafa. Haleluya, haleluya! Sikieni wapendwa, na hadithi ya hadithi, lakini wacha niwaambie kuna mafunzo makubwa hapa. Nataka tuiangalie na tuyaone vile Daudi alikuwa anazungumzia, kwa sababu alizungumza mambo makubwa makubwa akisema maneno haya. Mstari wa 35 na 3, I mean, Zaburi 119. Nataka tuangalie maneno aliyonena. 33 inasema hivi: Ee Bwana unifundishe. Ndugu zangu, huyu ni mtu ambao anataka kujua mausia ya Mungu. Kanisa la Kristo Yesu waliambiwa, Yesu akianzisha kanisa hili alisema, enendeni kote ulimwengu mkawafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu. Sio ni Mungu alisema maneno hayo? Yesu Kristo alisema enendeni kote ulimwengu. Twahitaji kufundishwa njia za Mungu, na kanisa limekataa. Wacha niwaambie wapendwa, mtu akishaokoka anasema nimejua, na akiambiwa hii ndiyo njia anasema anajua, hata mimi naombaga Mungu. Wapendwa, tunahitaji kufundishwa njia za Mungu. Hakuna amen? Wangapi wanaamini wanahitaji kufundishwa? Wacha niulize mwalimu, ukifundisha watoto and then mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka, wale walikuwa standard 8 wote wa fail. Yeah? Yeye atasikia vibaya. Ni wangapi wamefail? Ni wapi tumefail kama kanisa? Wachungaji, ni wapi kanisa limefail? Tunahitaji turudi katika njia. Haleluya. Tunahitaji turudi katika njia. Na ili tuweze kujua njia za Mungu, turudi pale tuliachia njia. Tuanze pale Daudi alisema, nataka unifundishe sheria zako. Kila mmoja wetu wapendwa, tunahitaji Mungu aweze kuongea na sisi, afanye pamoja na sisi. Na kama tumefail, haongei, hatufundishi, hatuonyeshi njia, tujiulize ni kwa nini. Wacha niwaambie, huyu Sauli, Mungu ndiye alidirect Samueli kwenda kuongea na yeye, na akamwambia anoint yeye, na akamuanoint, na akaambiwa iwapo utasikia sheria za Mungu na uzitii sheria zake, then ufalme wako utakuwa well established na itakuwa firm, na wewe na watoto wako na uzao wako ndiye watakaye kuwa wafalme. Niliwaambia alifanya makosa ngapi? Mbili. Akatoa dhabihu ambao hakutakana kutoa dhabihu. Alipoulizwa kuwamaliza Waamaleki, hakuangamiza, aliwaacha, na akaja na vitu vyao ati watoe sadaka. Na haya yakakasirisha Mungu, na akasema, hey, nilidhani utafanya vyema, lakini umeacha njia za Mungu. Kuanzia sasa ufalme wako hautaendelea. Na nimepata mtu ambao ana moyo wa kunipenda mimi. Nasema hivi wapendwa, acha tuwe na upendo na moyo wa upendo wa Mungu ambao tutasikia sauti yake na tutatii sauti yake na tutaenenda kwa maagizo yake, na ili Mungu atuendeshe mbele. Wapendwa, iwapo hatutafanya vile, Sauli alikaa miaka nyingi. Wacha niwaambie wapendwa, akiwa ameasi alikaa miaka mingi akiwa mfalme, lakini Mungu hakuongea na yeye. Ndio sababu baada ya wakati mrefu alifikiri ni vizuri kwenda kwa waganga, watu ambao si wa Mungu, aendelee kukonsult kwao. Ndugu zangu, iwapo hatutasikia Mungu, tutaenenda kwa watu ambao si kweli, hawatuambia ukweli, wale ambao ni waganga, ni wachawi, watu ambao wamekataliwa na Mungu. Kanisa laweza rudi pale iwapo halitarudi katika njia zake Mungu. Daudi akasema, nifundishe njia zako. Huu ni wimbo alikuwa akiimba. Daudi alikuwa mwimbaji, alikuwa mtu ambaye alikuwa akimcha Mungu kwa uimbaji, na akaandika wimbo akasema, nifundishe njia zako. Wapendwa, tunahitaji kujua njia za Mungu. Amen. Amen. Unifundishe njia ya amri zako, nami nitazishika hata mwisho. Kwa nini naandike mwisho? Kuanza si kitu. Tulianza vema wapendwa, tulianza kwa njia nzuri. Can you remember? Unaweza kumbuka wakati ambapo uliokoka ulisikiaje katika moyo wako? Najua wengine hawaja experience that, lakini wacha niwaambie ukweli. Mimi nilikuwa naona kama Yesu anarudi the next day, si ndio? Wangapi walikuwa na kama mimi? Wangapi waliona kama Yesu anarudi hivi karibuni? Sasa unaonaga hiyo? Wauliza, unaonaga kama anakuja? Sasa tunatakaga kukaa dunia kuliko kwenda mbinguni. Tunataka kujishikia dunia kuliko vile tunamshika Mungu. Tunataka pesa zaidi kuliko vile tunapenda Mungu. Tunataka kuwa na mali na kukaa. Na sisemi ni vibaya. Daudi si alikuwa na pesa? Si Daudi alikuwa na mali? Yes. Lakini isiwe kwa sehemu ya Mungu katika maisha yako. Nini kinaishi ndani ya roho yako? Nini kinaendelea katika maisha yako? Akasema mstari huu uliofuata kwamba, acha nisome mstari uliofuata. Akasema maneno haya 34, unifundishe nami nitazishika sheria yako, nami nitaitii kwa moyo wangu wote. Ndugu zangu, tunatii amri za Mungu. Nataka ujiangalie, nataka uangalie moyo wako mpendwa. Unajua mimi nilikuwa na hadithi, lakini hadithi hii inatulete kwa Mungu. Maisha ya Daudi, aliishi vipi? Alienenda kwa njia gani? Alikaa akifanya nini kwa maisha yake? Na hiyo ndio sababu, kwa sababu moyo wake ulimwogopa Mungu, hata akipewa chance ya kuua hawezi akaua. Soma, ukisoma Samuel wa pili mwanzo hapo, baada ya Sauli kufa, yeye Alirarua mavazi yake, akalia, akaomboleza, akatengeneza maombolezo ambao katika Israeli hata sasa wanafanya hivyo kwa ukumbusho wa Sauli. Unaweza omboleza adui yako kama amekufa? Hii ni roho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hata wale waliomuua alisema, Baba wasamehe kwa maana hawajui watendalo. Wacha hivyo, waliochukua mwili wa Sauli na kwenda kuuzika, aliwazawadi kufanya heshima kubwa ya huyu adui wake. Namuita adui wake kwa sababu alikuwa adui wake aliyetaka kumuua. Wale walichukua mwili wakaona haufai utundikwe pale, haustahili kukaa barabarani, haustahili. Wakauchukua mwili wakaenenda wakauzika. Waliheshimiwa na Daudi na akawapa thawabu. Why? Aliheshimu mafuta ya Mungu. Daudi alimwacha Sauli. Daudi alikuwa mfalme au hakuwa mfalme? Nauliza, Daudi alikuwa amekuwa mfalme au hakuwahi kuwa mfalme? One, Mungu alimprotect. Two, watu walimtafuta yetu. Amen. Roho ya msamaha, roho ya kutojipenda, roho ambao inahitaji kuongozwa na Mungu, si kuongozwa na tamaa, si kuongozwa na yale wewe unafikiria. Ongozwa na Mungu ambao anaishi milele. Tunahitaji huyo Roho Mtakatifu ambao atatufanya vile. Nilikuwa nasoma katika maandiko inatuambia hivi, usijifikirie kuwa mkubwa haire kuliko wale wengine. Jifikirie ukiwa soba, wewe ni nani katika maisha yako? Wewe ni mtoto wa mfalme, na mtoto wa mfalme anatakana kuwa kama aliye baba yake. Maisha yako ni ya dhamana. Wacha nikimbie kidogo, wacha nikimbie kiasi. Kuna mambo kadhaa ningependa uyaone yaliyokuwa na huyu jamaa, kwamba Daudi hata kama Mungu alikuwa amemwahidi na alikuwa kuwa, in fact alianoitiwa akiwa kijana mdogo na Samueli, lakini hakukimbilia. Hii inaniambia namna gani? Daudi alikuwa patient, alikuwa anagojea gojea kila wakati nafasi ile Mungu atapeana. Wacha kukimbizana na utajiri, acha kukimbizana na hii wapendwa wachungaji, wacha niwaambie, hii ndio imefanya kanisa liwe chini kiroho, kimaisha, kihali, na kwamba tumekuwa mwilini kuliko kuwa katika roho zaidi. Kwa sababu gani? Kama mimi ni mfanyabiashara najikompe, wamekufa na Sauli, kiwango kwamba baada ya miaka aliuliza, je, kuna yeyote wa nyumba ya Sauli amebaki? Kukawa alipokuwa anachukua serikali Daudi, sababu kwanza baada ya yeye kuchukuliwa na Juda kuchukua kuwa mfalme wao, wale Waisraeli wengine wakiongozwa na Jemedali walimteua kijana mmoja aliyebaki wa Sauli awe mfalme, na akawa mfalme. Lakini watu Hata Waisraeli waliona hafai, na Abner akaenenda kwa David kwenda kumwambia nataka waungane. Hiyo ni Samueli, ukisoma utasikia hadithi hiyo. And then kukawa sasa kuna shida kwa sababu Abner anataka, and then Abner akaenenda akauawa kwa sababu jemedali mmoja wa Daudi ndugu yake aliuawa na huyu Abner, na hivyo alikuwa na grudge kwa huyu jemedali. Aliposikia amekuja kwa Daudi akafikiria akasema, huyu tutammaliza. Wakaenenda kupigana, and then yule mfalme akauawa pia. Walipokuwa nakimbia, yule nurse au aliyekuwa anatunza mtoto akambeba. Wakiwa wanakimbia akamonyoka, akaanguka na miguu ikalemaa. Sasa Daudi akauliza, kuna yeyote amebaki? Akaambiwa ndio, kuna mmoja lakini ni kiwete. Akasema aletwe kwangu. Alipoletwa akamwambia, hai, wewe ni mtoto wa Jonathan, na kuanzia leo utakuwa unakula meza moja na mimi. We one, ni kiwete. In fact alikuwa anamuuliza mbwa mfu unamhitaji nini? Yeye kijana alikuwa anajiita mbwa mfu. Akamwambia, sikia, na mali yote iliyokuwa ya baba yako na guka yako itarejeshwa kwako. Na yule alikuwa akisimamia mali hiyo aliitwa Simba. Akaambiwa, wewe ndio utakuwa ukifanya kazi hiyo ya kuangalia mali ya Sauli, na mali yote ni ya huyu, unaletea huyu kijana kiwete. Sikia mpendwa, Mungu anajali maisha yetu na atajali maisha yetu hata baada ya sisi kuondoka. Watoto wetu atajali kwa sababu tulikuwa wamcha Mungu. Sikia mpendwa, yale unatenda unapanda. Panda vema, na ili wakati ambapo hata utakuwepo, Mungu atazidi kutukuzwa kwa ajili ya maisha yako uliyoishi. Ishi vema katika Kristo Yesu. Wasamehe wanaokukosea na wape mali na vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili wao, watakuletea baraka. Kanisa, tuna nafasi ya maombi. Tunatakana tuombe Mungu atusaidie kuinuka kiwango kipya. Tusitosheke mahali tuko. Mahali tuko ni mahali ambapo tu wadhaifu, lakini tunaweza kuwa strong. Haleluya! Tunaweza kuwa strong iwapo tutalisikia neno la Mungu, kulitii sheria zake, kuzifuata. Na kama tuna njia mbaya ambayo hazimpendezi Mungu, tutubu, tuwache yale mabaya tunafanya, tuwache dhambi ambayo tunazifanya, na tumrejee Mungu, turudi kwake, tumwambie Mungu tunataka kusonga mbele. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa sababu nazungumza nini? Kwa sababu hatutaishi tukijidanganya tunaenda mbinguni na yet tunajua ni nini ambao maisha yetu. Lini Mungu ameongea nasi na tukasikia huyu ni Mungu anaongea nasi? Wachungaji, nauliza, tutaachia watoto wetu nini? Inheritance, tunaweza kuwa na mali, si ndio? Na mali yako, hata wa dunia wanayo hiyo, si ndio mzee? Si hata wa dunia wanayo hiyo mali. Nini kizuri? Nini kizuri? Nini ya maana Tunaweza achia watoto wetu ambao itawafanya kuwa protected na Mungu, na sio tu kuwa protected, wataendelea kunawili na kukua katika dunia hii na kuogopewa kwa sababu kitu ambao ni special. Nini tunaweza waachia? Ni wawe wa kiroho. Hawawezi wakawa kama sisi si wa kiroho. Si mtu anaachia mtu kile alicho nacho. Yeah. Unakumbuka Petro alipoingia kanisani na akakuta mtu mmoja alikuwa akiomba pale miaka, akamwambia hey, yeye ali expect kwa sababu labda aliwaangalia akaona ni watu wasafi wazuri wakionekana na wanaweza kuwa na mali. Wakasema dhahabu na fedha hatuna, lakini kile tulicho nacho ndicho tutakupa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka na uende. Kama hauna hiyo, sijui nani alinitumia hiyo jambo, nilisoma, nilisikiza tu kwa nini. Ndugu yetu yule wa Mombasa anaitwa Lai, Bishop Lai, alisema hivi. Nilisikiza na nikauliza, anaongea tu kuhusu jina la Yesu Kristo. Nikasema, je, na tukilishika jina la Yesu Kristo vile anazungumza, anasema ukienenda kila mahali sema jina la Yesu Kristo. Alizungumza juu ya jina la Yesu Kristo, akasema hakuna jina lingine mtu amepewa au mwanadamu amepewa ila tu ni jina la Yesu. Tutawaachia nini watoto wetu? Mali watapigania itakwisha. Elimu, Wakenya wengi wamesoma. So huwezi ukasema nimewasomesha watoto wangu so nimetosheka sasa wako sawa. Hawako sawa. Kuna kitu zaidi ya elimu, kuna kitu zaidi ya pesa, kuna kitu badala ya mali, kuna kitu kizuri kuliko hizo zote. Jina la Yesu Kristo. Wokovu wa kweli. Ile neema ambayo Mungu anataka tuwe nayo ndiye tunatakana wa inherit katika maisha yao. Wakinherit hiyo, hawatakuwa watu wa nyuma, watakuwa watu wa mbele. Jina la Yesu lisifiwe. Tusimame wote. Rababoshakataraboria. Jesus, Jesus. Nataka uangalie maisha yako. Nataka uangalie maisha yako ukisimama. Nataka uangalie roho yako. Roho yako. Na nataka kuuliza, je, kuna kasoro? Na kama kuna kasoro, kuna uwezekano wa kurekebisha. Wewe waweza anza kurekebisha maisha yako. Una nafasi hiyo. Una jambo ambao Mungu anataka ufanye. Umwambie Mungu, nataka unirekebishe, uniunde, na ili niweze kujua sheria zako, kushika amri zako kwa roho yangu yote, nienende kwa njia zako, niishi nikikupendeza. Useme kama Daudi, jambo moja naomba, nidumu katika nyumba yako, nikiziangalia neema na uwepo wako katika nyumba yako. Shakataraburia tanaisi. Rabobo shakataraburia tanaiso rodi. Jehova, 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 nataka uombe wewe mwenyewe.
Uombe kwa ajili ya maisha yako, uombe kwa ajili ya kanisa la Kristo, uombe kwa sababu maisha yako na roho yako ni ya maana, na nguvu ambao kanisa litainuka nalo litakuwa nguvu ambazo zitainua kanisa kiwango kipya ambao Mungu anataka tuenende kwa utukufu mwingine, tuache utukufu ule ulio wa kale. Shatarabukushinda. Light my Father Lord. Identizana my Kandaraboria. Redintanizana my Father Lord. Identizana my Kandaraboria. Rindarabukushantaraboria. Tatarababa Shantaraboria. Lindarababa Zayandarabukushea. Ladintanizana Makayanda. Oria mama masakandaraboria. Jesus, Jesus, Jesus. Wewe Bwana wa majeshi, wewe uliye na uweza, wewe uliye na nguvu, utuhurumie Mwokozi, utuone ewe Bwana. Neno lako linatuambia sisi ni taa, sisi ni mwanga wa dunia hii, lakini ni mara ngapi tumeishi katika giza? Ni wapi tumeenenda kombo wala kiwango kwamba hatuna nguvu hata kuwahusu wale ambao tunaishi na wao, hatuwezi tukawaambia ukweli wa neno lako. Baba, naomba utusamehe makosa haya. Tumekutenda dhambi kwa kutoshika sheria zako, kwa kutokaa katika njia zako. Tumekutenda uovu kwa kusema, kwa kuona, kwa kufanya, kwa kufikiri. Oh Bwana, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako Baba, na ili Kristo Yesu uturejeshe taa ya mioyo yetu, uturejeshe Roho wako Mtakatifu, utupe nguvu mpya, utupe uwezo mpya, uwezo wa kusikia kutoka kwako, uwezo wa kufahamu njia zako. Shakaporodi Santa. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba wetu, unatujua na mioyo yetu, unatujua na mawazo yetu, unatujua na hata kwa nyumba zetu, unatujua tulalapo tuamkapo, unatujua, unatuelewa ewe Mungu wetu. Naomba Mwokozi udili na mioyo yetu, na ili uigeuze na kuigeuza kukuelekea wewe, kukuelekea wewe, na ili Jehova Mungu utusamehe makosa na dhambi, utusamehe yale yote tumeyatenda mbele zako. Ndio sababu umetuletea janga baada ya janga, zige zikawa, mafuriko yakawa, wizi wa mali zetu umekuwa ukiendelea. Sasa ni magonjwa uliyosema, yale magonjwa ya Misri hayatawafuata watoto wako. Magonjwa ya Misri imetufikia. Mungu, ni sisi tumekosa, ni sisi tumetenda dhambi, ni sisi tumefanya uovu, ni sisi tumekukosea, ni sisi tumetenda dhambi zote ambao tumezitenda, ndio umetuachilia katika janga hizo. Ai Baba, tuhurumie. Jesus.
Tazama watoto wetu hawaenendi shule. Tazama biashara zetu haziendelei sawa sawa. Tazama watu wetu wengi wameachishwa kazi. Baba, ni sisi tumekutenda dhambi. Ni sisi, ni uovu wetu, makosa yetu. Ni sisi tumegeuka kwa njia zingine. Ni sisi tumeacha njia zako. Baba, naomba tusamehe. Oh God, oh God, tuonekee na kusihi. Utufanye tuwe safi, tuwe na maisha mazuri, tuishi maisha ya ushindi. Asante Yesu Kristo. Neno lako lasema wewe ni Mungu wa neema na rehema nyingi. Wewe ni Mungu ambao una upendo mwingi. Neno lako lasema ni nini kitatutoa katika upendo wa Kristo? Hivi kwamba wakati tulikuwa wenye dhambi ukafa kwa ajili ya dhambi zetu. Hata sasa neema yako na rehema zako zingali pale, na unaweza badilisha kanisa na liwe vile ulikusudia, liwe vile wewe Baba yetu wa mbinguni ulitaka liwe. Naomba utusaidie kuwa vile ulitaka. Bariki kila mmoja wetu, achilia neema yako na nguvu zako zikashuka juu ya maisha yetu. Tunapofanya chochote kile tunachokifanya, tukafanya tukikuangalia na tukisikia sauti yako. Na kama hatutasikia sauti yako Baba, utusaidie tusifanye yale tunafanya, kwa sababu Daudi na Samueli na wale wengine wote akina Joshua ulikuwa ukiwaambia la kufanya, na wakati wote uliwaambia wafanye, na wao wakafanya kulingana na maagizo yako, matokeo yalikuwa mazuri na ikawa ni ushindi. Na mara tu walipokosea, kama vile Kaini, Akan alikosea na akachukua vitu ambao ilikuwa imetengwa, na ukafanya Waisraeli washindwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Tunatubu na kuacha njia zetu mbaya, na tumeahidi kwamba tutafuata maagizo yako na njia zako. Utusaidie kusikia sauti yako, utusaidie katika ujazo wa Roho Mtakatifu, na ili atudirect na kutuonyesha kila jambo tunalolitenda ni mapenzi ya Mungu au la. Asante Bwana, asante Kristo Yesu. Tunapoondoka kanisa hapa, tutaenenda katika kazi zetu ambao tunazifanya, na iwapo tumepata kibali machoni pako, kaifanikisha e Mungu wetu, kama vile ulifanikisha Yusufu alipoenenda mahali popote, chochote alichokiguza kilifanikiwa na kubarikiwa. Twaomba hivyo Baba, tupate kibali machoni pako, tukubarike machoni pako, na ili tunapofanya tukafanya na ikafanikiwa, mashamba yetu ikabarikiwa, watoto wetu wakabarikiwa, makundi yetu ikabarikiwa, kazi ya mikono yetu ikabarikiwa, Shughuli zetu zikabarikiwa. Baba, na hata vyakula vyetu vikabarikiwa. Tunapokula ikajenga mili yetu na mili yetu ikapona kwa sababu ya yale unatenda kwa maisha yetu. Asante Yesu Kristo, utubariki na utuinue kwa sababu unatujali na unatupenda. Kabla sijafunga kwa maombi, ngauliza kuna yeyote yule ambaye anasema nahitaji wokovu, nahitaji Yesu aniokoe, ainue mkono wake juu, nitauona nikiwa hapa na nitaomba na yeye. Kuna yeye anataka kuokoka, kujuana na Yesu vema? Labda wewe unahitaji lingine lolote lile. Huyu Yesu ambao tunaongea kuhusu yeye ni Bwana anayekutana na hoja za maisha yetu. Kama unaye hitaji lingine, waweza inua mkono wako. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Asante. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya mikono iliyoinuliwa. Wewe ujuae mioyo iliyofunguka kwako, tazama mioyo hii ya wapendwa hawa, wameinua kwako, e Mungu wetu. Wamesema acha Mungu ajue hoja ya maisha yangu. Na mimi kama mtumishi wako nimesimama hapa kutangaza wapokee chochote kile wanataka, wapokee sasa katika jina la Yesu Kristo. Achilia kama ni uponyaji ukawa juu ya huyo, kama ni fedha zikawa ndani yake, kama ni watoto, kama ni nyumbani, chochote kile anahitaji Baba kutana nacho, kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Twakusifu, twakuinua kwa sababu watujua zaidi na zaidi ya yale ambayo tunajijua na tunajifikiri. E Mungu wetu, mahitaji yetu yote ni mikononi mwako. Bwana, ututangulie mbele, uenende mbele zetu, nasi tukufuate, nasi hatutajikwaa kwa sababu tumekufuata wewe, na wewe ni Mungu uliye na uweza na mamlaka. Utubariki tunapoondoka kanisani Baba, andamane pamoja nasi na neema yako iwe juu yetu. Kwa jina safi la Yesu twaomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amen, amen, amen.